Wateja! Huu ndio muda wa kupiga pesa sasa. Mkuu, unakuja kuwa mjinga. Ingia kwenye pointi, sio kila muda nini?
We, chunga mdomo wako. Kikao kiliitishwa kule, wenzako wako kwenye kikao, wewe unafanya biashara asubuhi. Na pia unafanya biashara na nguo zetu za kazi. Aya, twende kwenye kikao sasa hivi.
Sasa nimeamini wewe ni mjinga, maana kila muda huko tu yaani saa 3 unafuata watu twende kwenye vikao. Wakati huo mimi ndo nimefungua biashara yangu sasa hivi asubuhi. Vikao vimekuwa vikao. Na hizi nguo nauza nazo kwa sababu ninunua kwa hela yangu. Unanipangia?
Wewe nikujulishe, huu ni moto wa kuotea mbali. Ningekuwa kwenye gazeti ningeandikwa neno hatari. Unanijua fika kuwa mimi ni tutakutana.
Unajifanya kupotea kichurachura. Muda huu uchawi mmetufundisha nyinyi. Sisi ndo sisi, sisi ndo wachawi 2000, eh? Tunafanya tunachokitaka. Eh? Unajikuta unapotea potea vyu vyu. Ndio nini sasa? Eh? Na sisi tunaweza. Huo ni mfano. Sasa nikirudi utanielewa.
Wenye Buregesi, nimeitisha kikao kule, wewe hujaonekana. Uko hapo unazunguka zunguka tu. Ehe, shida nini?
Kuu, nilikuwa namrekebishia mtoto uji. Naomba unisamehe make nimechelewa. Siku ya leo nilikuwa niko busy sana mkuu.
Okay, sawa. Tuondoke sasa hivi. Time is magwengere. Changamka.
Siku ya leo siwezi kutoka hapa nyumbani. Pili, mume wangu kasharejea. Siwezi kuondoka mkuu. Utanisamehe sana. Nitakuja siku nyingine mkuu.
Ulivyokuja kujiunga kwenye hiki chama hukumshirikisha mume wako. Sasa basi tuondoke.
Mimi ndiye mganga Magige, mzee wa tiba asili. Shida yenu nimeshaijua.
Magige, ni shida gani?
Kwani nyie mmekuja mna shida gani?
Magige, sisi hatuna shida.
Sasa kama hamna shida mmefuata nini hapa?
Mganga, achana na mtoto, nisikilize.
Mimi sisi tuna shida.
Shida gani sasa?
Tunataka tufanikiwe kimaisha, kwa hiyo tunahitaji msaada wako.
Aha, hilo ni tatizo dogo sana kwangu. Mizimu inaniambia kwamba we umevaa kilemba chekundu. Ni uongo ni ukweli?
Ni kweli.
Sasa nimejuaje? Mimi ni noma. Kwani we unaitwa nani?
Mafuru.
Mizimu inaniambia kwamba we unaitwa Mafuru. Ni uongo ni ukweli?
Ni kweli.
Sasa nimejuaje? Mimi ndiye Magige mwenyewe. Mmesema mnataka utajiri. Sasa mlete mbuzi mmoja na debe mbili za mahindi.
Kwa hiyo tukileta huyo mbuzi mmoja na debe mbili za mahindi tunakamilisha kila kitu.
Hey.
Mganga, tukileta mbuzi tutakula wote?
Hapana, hatuwezi kula wote kwa sababu mbuzi ni ya mizimu.
Kumbe ni ya mizimu. Mganga, kumbe una choyo.
Ah, Mafuru wewe naye kaa kimya, utuli.
Huyu mtoto wako naye ni msumbufu, usiwe unakuja naye kilingeni.
Mganga Magige, unanuka shida.
Ila na wewe. Haya, ondokeni mkaniletee hiyo mbuzi.
Wewe unacheka hapa kama nani? Mimi ndo mkuu hapa, yaani kamishina. Nikiitisha kikao inatakiwa mnafika kwa wakati na chap kama umeme. Mnanigomea mimi? Tawavunja. Na wewe
Mkuu, mtoto wangu yuko wapi? Mbona simuoni mkuu? Mwanangu yuko wapi mkuu?
mtoto wako yupo tena, ukae kwa kutulia.
Hapana mkuu, nahitaji mtoto wangu mkuu.
We vipi? Unakuwa kama mpumbavu. Baada ya kulia vitu vya muhimu unalia watoto. Muda huu mwanamke huko mchawi. Bora ungekaa nyumbani ukalea familia. We vipi? Cheki anavyofanana. Mkuu, mtoto wangu yuko wapi?
Tulia. Wewe unamwambia kama nani? Mimi ndo na sauti ya kumwambia, sio wewe. Mbona umeshindwa kutunza baba yako kule, umekuja kwa mchawi? Wewe Masatu. Unijui? Takuvunja.
Mkuu, nina wazo.
Wazo gani?
Nina mdogo wangu kamaliza form 4 mwaka huu. Amefeli. Nilikuwa namwombea kazi naye jiunge kwenye chama chetu cha uchawi mkuu. Niombi.
Wewe utulie. Mimi ndo naruhusiwa kucheka hapa. Nyabregesi, sio kila anayeferi anakuja kujiunga kwenye hiki chama. Sisi hapa tumesoma. Masatu ana degree. Mimi mwenyewe ni headmaster, ila nilikosa shule ya kwenda kufundisha. Masatu ana degree, alipelekwa huko primary kufundisha, akaiba chaki, akafukuzwa shule. Wewe unavyoniambia mdogo wako ameferi aje kwenye hiki chama? Nyaburegesi.
Mkuu, mbona hata hapa tujasoma hadi Masatu yeye mwenyewe kamaliza darasa la 6 tu, hana kazi. Nilikuwa naomba tu ombi mdogo wangu msaidie mkuu. Tafadhali mkuu, msajili.
Eti sijasoma. Mimi nina cheti. Nimehitimu form 4. Nilipata 1 ya 7. Eti mkuu huyu hajasoma amesha rasta. Acha ujinga. Ara.